Can I say I miss you guys so much? So much. Sina sauti kubwa, but it's so much, so much, so much. I am back. Back on YouTube and back on sharing everything. Like everything this year, kila kitu. Kila kitu kuhusu mimi mtakiona na mtakijua kwa sababu that's what I want. Nataka nifanye inspiration kwa vitendo. Nataka nihamasishe rafiki zangu, wadogo zangu, dada zangu, wazazi wangu, niwahamasishe kwa vitendo. So I am back. Your girl's back. Mnaniona leo kwa mara ya kwanza. Jina langu naitwa Wakonta Kapunda, ni Mtanzania, naishi na jeraha la uti wa mgongo. Jeraha hili nimelipata mwaka 2012 mwezi wa pili. Siku 13 zilizopita ndo nilikuwa naazimisha miaka 8 ya kuishi na jeraha la uti wa mgongo. Nilipata ajali mwaka 2012, nilikuwa shuleni, nilikuwa high school. Ilitokea bahati mbaya, sehemu niliyokuwa nimesimama gari lilikuja kunigonga. So baada ya kugongwa na lile gari, pale pale nilipooza. Nilipooza kuanzia mabegani mpaka miguuni. Kwa hiyo tatizo langu lilianzia instantly pale pale eneo la ajali. Na kwa bahati nzuri niliwaishwa hospitali, na nilipofika hospitali baada ya siku 21 kutokana na sababu hizi na hizi, nadhani nilizielezea kwenye video nyingine ambayo unaweza kaangalia. Operation ilichelewa kidogo, lakini baada ya siku 21 operation ilifanyika na iliokoa maisha yangu ile operation. Na baada ya operation nikaweza kuanza kuongea, kutoa sauti, kupumua mwenyewe, kukaa hivi kama nilivyokaa, na nikaanza kuendelea vizuri. Kwa hiyo mwili wangu umepooza kuanzia mabegani mpaka miguuni, lakini niko na incomplete injury. Maana yake ni kwamba nimepooza nusu niseme, kwa sababu kabla ya ajali nilikuwa nimepooza na sina movement, lakini sina feelings pia kabisa. Lakini baada ya surgery nilianza kupata feelings mwilini, zinashuka, zinaanzia mabegani kushuka chini. Kwa hiyo huku juu ni nyingi zaidi, yani kadri unavyoshuka chini ndo zinazidi kupungua, lakini feelings ninazo mpaka miguuni kwa sasa hivi. Kwa hiyo naendelea vizuri. So lengo la hii video ni kuwapa marafiki zangu na wote ambao wananifuatilia. Sijaonana na nyie siku nyingi sana sana, mwaka nadhani, mwaka na zaidi. Kila mtu anapenda kujua naendeleaje. So naendelea vizuri sana kwa kweli, namshukuru Mungu. Nimetimiza miaka 8 nikiwa na spinal cord injury. Nimejifunza mengi sana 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 kwenye maisha haya, na miaka 8 kwa kweli si midogo, ni mingi. Na mwaka uliopita na ule uliopita wa nyuma ambao nadhani nimeacha kushare videos mwaka 2018 mwezi wa 9 kama vile. So kuanzia kipindi kile mpaka sasa hivi naendelea vizuri. Na mwaka 2019, mwaka 2019 mwezi wa 3 nilipata tuzo ya ICANN Awards kutoka taasisi ya Dr. Reginald Mengi People with Disability Foundation. Mwezi wa 5 pia nilipata tuzo nyingine kutoka kwa shirika ambalo lilikuwa linatoa tuzo kwa ajili ya mama. Ilikuwa ni siku ya wanawake duniani, nilipata tuzo kwa ajili ya mama yangu. Alafu na mwezi wa 9 nilipata nyingine kutoka Elimu Awards. Hiyo ni tuzo ya elimu ambayo nilipewa kutokana na kushare, kufundisha watu kwenye mitandao, kufundisha watu mbinu mbalimbali za kuishi na jeraha la uti wa mgongo. So nilipata tuzo hiyo. Na what else nataka kushare na nyie ambayo so far has been happening. Oh yeah, last year, mwaka jana mwezi wa 2 nilihamia kwangu. As in nilihama nyumbani, nikahamia Nyumbani kwangu ambako siishi na baba wala mama. Naishi mimi mwenyewe na support system nzuri na watu wananisaidia, lakini wote si mama wala si baba wala si familia, yani ni watu ambao tumekubaliana na tumeishi vizuri. So yay, naishi kwangu ni kitu ambacho to be honest sikukitegemea kwamba inawezekana mimi nikiwa na disability ya degree hii kwamba ipo siku naweza nikajitegemea mwenyewe bila kuwa na mama au bila kuwa na baba. But it has happened and nasikitika sijaionyesha ilivyokuwa inatokea, lakini don't worry, we still have time, bado tuna muda na tutaanza kuona sasa hivi how is it, ni rahisi au ni ngumu. Kwa ukweli si rahisi kama nilivyokuwa nategemea, lakini inawezekana. As usual nasemaga vitu vingi huwa ni vigumu, huwa ni vigeni, lakini vinawezekana. So it's been mwaka sasa hivi, yeah, kuanzia mwezi wa pili mwaka jana mpaka mwezi wa pili mwaka huu, mwaka mzima naishi peke yangu. That's a big news ambayo nilikuwa nataka niwaambie wote ambao mnanifuatilia, wote ambao you praying for me, wote ambao mnaniombea. Okay, what else? Yeah, I have a car. Na gari ambalo ni zuri, ambalo nikilipanda linatoa kiti nje linanifuata, alafu nikitaka kushuka linatoa kiti nje linanishusha. I'm gonna show you the car, but hiyo gari nalipenda sana na ni gari ambalo limekuwa adapted kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Nimelitoa nchini Japan na limefika mwaka huu. Nimefurahi sana na nitaonyesha hilo gari linavyofanya kazi, na wote tunatakiwa tuwe na gari kama hilo. Yaani ni life changer, linabadilisha maisha kabisa. Unajisikia vizuri. Unajua mimi nikiwa nawekwa kwenye gari natumia shuka kupanda kwenye gari kwa sababu nahitaji watu wawili kunisaidia kupanda kwenye gari. Sasa haya magari ya kawaida yamebanwa. Kwa hiyo it's so hard kwa mtu kuniweka kwenye gari na ni hatari pia. Sasa hiki kiti yani rahisi sana, unakuwa na amani, unajua kabisa hapa sivunjiki mara ya pili. Kwa hiyo ni gari ambayo tunatakiwa watu wenye ulemavu tuwe nayo, tuwe nalo wote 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 wote.
Jeraha la uti wa mgongo ni tatizo ambalo kwanza ni geni hapa Tanzania. Niseme si geni, lakini haliko kwenye public sana. Linawatokea watu wengi, wahanga wa spinal cord injury ni wengi sana, lakini wengi sana hatujui kuhusu hilo tatizo. Mimi binafsi, mimi na familia yangu na marafiki zangu na watu wote ambao wananizunguka tumekuja kujua kuhusu spinal cord injury baada ya mimi kuumia. Imagine, hatukuwa tunajua kabisa, na baadhi ya watu ambao wananizunguka ni wasomi, ni watu ambao wako exposed, lakini bado walikuwa hawajui. Mimi binafsi pia nilikuwa sijui. So ni jukumu langu ambalo nimejipa mimi mwenyewe kuhakikisha kwamba Tanzania tunajua kuhusu jeraha la uti wa mgongo, tunajua kuhusu madhara ya jeraha la uti wa mgongo, tunajua kuhusu namna ya kuishi na jeraha la uti wa mgongo, tunajua namna ya kuzuia jeraha la uti wa mgongo. Ni jukumu ambalo nimejipa mimi na nalifanya kwa moyo na nitalifanya kwa moyo mimi mwenyewe.
Nafarijika sana sana nikiambiwa na watu kwamba oh, jamani, sasa hivi angalau na amani kwamba kumbe mwanangu jinsi yuko hivi bado pia inawezekana akaishi vizuri, akaenda shule, akaja akapata kazi. Yani nafarijika sana nikisikia hivyo. Jeraha la uti wa mgongo, inawezekana kuishi na jeraha la uti wa mgongo. Inawezekana kuishi na jeraha la uti wa mgongo. Mimi nimeweza na wapo wengi wameweza. Mwanao pia ataweza, wewe pia kama umepata pia utaweza. Inawezekana. Ni ngumu lakini inawezekana.
Kama unataka kuona chochote kuhusu mimi au uko curious kujua chochote kuhusu mimi au jinsi gani nafanya kitu fulani, chochote chochote kile, yani kabisa chochote, please niachie comment, niachie swali au comment kwenye comment section below. Mimi nitachukua maswali yenu na comments zenu nitazifanyia video zote na nitaziweka kwenye YouTube na zitakuwa public, kila mtu ataziona. Asanteni sana sana. Share na mtu yoyote ambaye unadhani anahitaji kuijua hii account, share naye hii video, share naye account yangu. Kama umependa hii video, iwekee like ili iweze kusambaa zaidi, ifikie watu wengi. Usisahau kuacha comment yako. Asanteni, see you on the next video. Ciao.